Mlivyomuomba kuja kuwa mgeni rasmi na hasa mlivyokwenda kumtembelea Zanzibar. Mheshimiwa Rais anawapongeza sana ninyi pamoja na baraza la uongozi la TLS na wakili Harold Sungusia, sekretarieti ya TLS ikiongozwa na wakili Mariam Othman, mkurugenzi mtendaji, kwa kufanikisha mkutano huu ambao tuliusubiri kwa muda mrefu. Mheshimiwa Rais aliniambia nifikishe salamu hizi na amenituma kwa sababu hiyo nimwakilishe kwenye tukio hili. Mheshimiwa Rais amesema kwamba anakumbuka vema tarehe 14 Agosti mwaka wa jana alifarijika kupokea ugeni wa Chama cha Wanasheria Tanganyika na Chama cha Wanasheria Zanzibar, kitu kilichoashiria kufungua ukurasa mpya wa maendeleo na kujali zaidi maslahi mapana ya taifa badala ya migogoro isiyokuwa na sababu. Amenitaka vile vile niwaambie kuwa anafurahi kuona kuimarika kwa ushirikiano kati ya mawakili walioko katika sekta binafsi na wale walio kwenye sekta ya umma. Unatafsiri kwa vitendo na dhahiri kuwa mmeamua kutekeleza kauli mbiu yenu ya One Society One Team. Ama kweli hakuna jambo linalowezekana ama kushindikana kama ukiwepo na staha, maridhiano, kuvumiliana, umoja na mshikamano wenye nia njema. Sote tumeona jinsi TLS imeweza kujenga uhusiano mzuri baina yenu na wananchi, serikali, bunge, mahakama, taasisi nyingine ambazo mnafanya nazo kazi. Na Mheshimiwa Rais anafurahishwa sana na moyo huo wa ushirikiano ambao TLS imekuwa nao kwa kipindi chote. Hongereni sana na anawatakieni mkutano mwema. Sasa ukitumwa na kiongozi kwenye matukio kama haya na mkutano kama huu, ni muhimu sana kuwa na tahadhari. Usije ukakosea kesho wakati wanaandika barua ya kuomba kualika kukawa na kaaya pale chini, Mheshimiwa Rais, tunakuomba uhudhurie, lakini kama utakosa nafasi usimtume fulani. Na inaweza kutokea kwa sababu umepewa podium katika kusema ukajikwaa. Sasa hofu yangu moja kubwa ni kwamba mkutano mkuu kama huu unapopewa nafasi ya kuja kuhutubia, tena umetumwa, ni vizuri kuweka disclaimer hapo mwanzoni kabla hujaenda mbali, kwamba lolote nitakalolisema la kuwakwaza sio la Dr. Samia Suluhu Hassan, la kwangu, na lolote jema nitakalolisema likawafurahisheni sio la kwangu, ni la Dr. Samia Suluhu Hassan. Na ili nisikosee, na kwa sababu Mheshimiwa Rais aliniambia ukawafungulie mkutano, naomba nitamke kuwa mkutano nimeufungua rasmi. Sasa baada ya kuwa nimefungua mkutano, mnikubalie nionyeshe furaha yangu binafsi. Moja, kumwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuja kuungana pamoja nanyi kwenye mkutano huu. Lakini pili, kama mtu niliyeshuhudia ratiba na matukio yaliyopita mbele yangu, kwa kweli kwa moyo wa dhati niwapongeze sana kwa maandalizi mazuri ya mkutano huu. Hongereni sana sana sana. Sote tunafahamu kuwa TLS imeanzishwa si kwa utashi wa mtu, lakini kwa utashi wa kisheria. Majukumu ya TLS yameelezwa kwenye sheria. TLS si taasisi inayoweza kufanya kazi peke yake, wala yenyewe si kisiwa. Ni taasisi inayotegemea taasisi nyingine ili iweze kuwa na ufanisi mkubwa katika kufanya kazi. Taasisi ambazo TLS inategemea, moja ni wananchi wenyewe, serikali, bunge, mahakama na wadau wengine kwenye sekta mbalimbali. Tutakuwa wanyimi wa fadhila na watu wasioshukuru kama kwa moyo wa dhati tuungane pamoja nami kipekee sana kumpongeza Rais Wakili Sungusia kwa kusimamia vizuri TLS kwa kipindi chake. Yeye pamoja na kamati yake ya uongozi ama baraza lake la uongozi wameweka maslahi mbele ya taasisi badala ya majina binafsi. Wameimarisha mifumo, wamejenga msingi ambao wengine watakaofuata watajenga kuanzia hapo. Walikabidhiwa taasisi, Na baada ya uongozi wao watakabidhi taasisi ikiwa na mshikamano na imara zaidi, na baadaye kuwa na mahali pa kuanzia. Mambo mengi wameeleza yale ambayo ameeleza kwenye hotuba yake. Jambo la pili, ni muhimu sana siku ya leo tukumbuke nafasi ya TLS kama chama cha kitaaluma katika maendeleo ya nchi yetu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatambua nafasi ya TLS pamoja na kwamba sheria iliyoianzisha ilitungwa kipindi kirefu wakati wa ukoloni, sura yake ya 344. Hata hivyo, baada ya kupata uhuru, serikali zetu zimeendelea kuitunza na kuhifadhi TLS kwa kuipa kila aina ya ushirikiano ili iweze kutekeleza majukumu yake. Kila wakati mahitaji yalipotokea ya kuirekebisha sheria hiyo ili TLS iweze kuwa na maana kulingana na majira na wakati, serikali haijawahi kuacha kusita kufanya marekebisho hayo ili TLS iendelee kuwa na relevance yake. Na mfano mmeuona marekebisho yaliyopita ya mwaka 2023 ni mwitiko tu wa kuona kwamba chama hiki ni muhimu kwa wananchi, lakini kwa mawakili wenyewe. Ndugu mawakili, serikali inatambua vile vile kuwa TLS ina majukumu makubwa kwa taifa letu, na hasa kuwahudumia Watanzania wanaohitaji msaada wa kisheria kwenu, lakini kuwa daraja baina ya wanaojua sheria na wasiojua sheria. Ninyi mmeeleza na Rais hapa ameeleza kuwa mmesikiliza watu mbalimbali, zaidi ya watu nimeambiwa hapa wako 7358. Nimefurahi sana kuona kuwa rais wenu ameenda mbali zaidi. Amejaribu kuichukua ile namba akaifanya kuwa fedha na akatuletea bilioni 14. Ukikuta wakili anajua hesabu, huyo wakili hujua amesoma vizuri sana business law. Na sasa yeye alivyojaribu kuona kila mteja anamgeuza kuwa pesa milioni 2, zikaja bilioni 14.76. Hiki ni kiashiria kuwa chama hiki ni chama cha kuwasikiliza wanyonge na wao wamegeuka kuwa kimbilio lao. Nataka niwapongeze kwa moyo wa dhati kwa kutimiza wajibu wenu huu muhimu wa kuwasikiliza Watanzania na kuwapa huduma zinazostahili. Nimeambiwa vile vile kwamba ziko changamoto ambazo mnakutana nazo wakati wa kutekeleza majukumu yenu. Umeeleza mojawapo lile la kutokutumiwa miswada mapema hasa inapokuwa bungeni na kupewa muda mchache wa kusoma na kuchambua na baadaye kutoa maoni, kitendo kinachosababisha TLS kushindwa kutoa maoni yenu yenye tija. Kwa nukta hii, waziri, umelisikia jambo hili. Haina maana yoyote mawakili hawa walalamikie jambo hili afu baada ya muda tena wakutane na hali hii. Nataka nitoe wito kwa wizara na bunge pia, mwenyekiti huko hapa, ikiwa tutapata muda wa kurekebisha sheria yoyote, basi tuchukue muda wa kuwapatia muda wa kutosha mawakili waweze kutoa maoni yao. Lakini moja ambalo nilitaka nilieleze hapa, ndugu Rais, inawezekana ni kweli ukatoa maoni kwa kurasa 45 yasichukuliwe. Muhimu umetoa maoni. Na nataka nieleze hilo vizuri hapa. Niliwahi kubahatika kuwa mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge na niliwahi kuchair public hearing ya watu mbalimbali. TLS ni unit moja, wanaweza wakaja watu wengi. Kazi ya Bunge ni kuchambua maoni ya watu wengi. Nataka nikuhakikishie kuwa kama maoni ya TLS au ya mtu yoyote yamechukuliwa ama hayajachukuliwa, muhimu ni kwamba kuna maoni ya wengine yamechukuliwa kwenye mswada huo. Kama ambavyo tunaweza kuchukua ya TLS tukaacha ya mwingine, haimaanishi kuwa yamepuuzwa, ila inamaanisha kwamba engagement imekuwepo. Na mimi nataka nitoe wito kwa kamati, of course sio kazi yangu kuielekeza kamati, lakini kwa waziri, kwamba kila jambo litakaloletwa Kwa ajili ya kutoa maoni ya wajumbe hasa wa TLS ambao ndo wanaoshughulika na sheria hizi kila wakati. Tuchukue muda wa kutosha kuzisoma na kuzisikiliza. Jambo la maana ni kwamba kama taifa tunahitaji kusikilizana. Jambo jingine ambalo amelieleza rais wetu wa TLS kwamba kuna wakati tunakutana na changamoto wakati wa kutekeleza majukumu yetu. Kuna kukamatwa kwa mawakili, waziri amelisikia. Nchi hii inaendeshwa kwa utawala wa sheria. Imani yangu ni kwamba waziri pamoja na kulisikia na kulichukua, basi tutakapokutana mwakani hili lisiwe changamoto ya kusemwa sana, tuwe tumelitafutia majibu, kwa sababu kwa kweli mawakili hao wanakuja kuwatetea watu, na wakati mwingine kama wanavyoitwa wenyewe ni maafisa wa mahakama, ni muhimu wapate heshima yao mahali pa kazi ili waweze kutekeleza majukumu yao kama inavyopasa. Sasa leo tunaadhimisha miaka 70 ya TLS toka kuanzishwa kwake. Hili si swala dogo, ni jambo kubwa la kupongezwa. Zipo taasisi nyingi zilizoanzishwa baada ya kuanzishwa kwake zilikufa, nyingine mwaka mmoja, nyingine miaka miwili, nyingine miaka 10. Lakini TLS imeendelea kuwepo kwa muda wa miaka 70. Wako wanachama wenu humu ndani wameingia wakiwa vijana na sasa ni watu wazima. Nimemwona Profesa Ruoga yuko hapa. Ameingia humu, amefundisha watu, amekuwa wanachama na yeye yumo bado anaendelea kushirikiana na ninyi. Miaka 70 si muda mfupi, ni muda mrefu. Tutumie kipindi hiki cha miaka 70 ambayo ni miaka 30 kabla ya kufikisha karne moja kutafakari wapi TLS tunakotaka kuipeleka. Ninafahamu kuwa mnataka kuwa na uwekezaji mkubwa wa kuweka maendelezo mbalimbali, kujenga miundombinu ya kutolea huduma kwa wanachama wenu. Serikali imekubaliana na ninyi na Mheshimiwa Rais amekuwa mfano mzuri wa kuwapa kila aina ya nyenzo mnayohitaji. Mmeomba ardhi, amewapatieni. Dodoma mmepata, Arusha mmepata. Mnatamani kufanya mambo makubwa. Mheshimiwa Rais amenituma niwajulishe kuwa kila jambo mnalokusudia kulifanya yuko pamoja na ninyi, anawaunga mkono kwa ustawi wa chama chenu. Nataka niwaombe tena muendelee kushirikiana ninyi kwa ninyi, lakini muwaze makubwa kwa ajili ya ustawi wa chama chenu na kule mnakotaka kukipeleka. Jambo jingine nililotaka kulizungumza la tatu ni haki na amani. Ndugu Rais, umeeleza vizuri mno kuwa tunahitaji amani na haki, na haki ni lazima ionekane inatendeka wakati wote, na kwamba kukiwa na amani kila mtu atatekeleza majukumu yake bila changamoto yoyote. Amani ili iwepo ni lazima haki ionekane ikitendeka. Kwa maana nyingine, kuwa haki huleta amani na amani huleta maendeleo. Nchi isiyokuwa na usimamizi mzuri wa haki haiwezi kuwa na amani, na kama haina amani haiwezi kuwa na maendeleo. Nimesikiliza vizuri hotuba yako. Umeeleza kwa kina kazi nzuri mnazozifanya kama wajibu wenu kisheria wa kusaidia upatikanaji wa haki kwa wananchi na kutoa elimu mbalimbali zinazohusiana na masuala ya kisheria. Nataka tena niwapongeze kwenye hili jambo kwa sababu mmezungumza jambo muhimu sana, amani na haki kwenye taifa letu. Mataifa mengine kwa kukosekana tu amani hawasikilizani, wala vyama kama hivi havipati nafasi ya kufanya shughuli yake, kwa sababu wakati ule hoja si haki, hoja ni usalama wako na uzima wako. Wanapambana kila wakati kuhakikisha kwamba wako salama, na matokeo yake hawazungumzi haki. Nitumie nafasi hii kuiomba TLS, pamoja na kazi zenu zote mnazonazo, muendelee kuwa mawakili wa amani na haki kwenye nchi yetu. Zungumzeni uwepo wa amani kama tunda linalohitajika kuwepo wakati wote. Tulistawishe kwa ajili ya ustawi wa nchi yetu. Na hata akitokea mtu yeyote akadhani kuwa amani ni jambo la kawaida, sote kwa pamoja tumkemee na tumlaumu, tumuonyeshe kuwa tunahitaji amani, maana amani ikiwepo haki itatokea, na haki ikisha kutokea basi na maendeleo yatapatikana. Nataka niwatakie kila la heri. Nimeambiwa vile vile kuwa pamoja na mkutano huu mtakuwa na mada mbalimbali. Mchukue muda wa kutosha kusikiliza mada mtakazokuwa zinawasilishwa kwenu. Na niwaombe wale wenye maswali waulize, na unajua nawahurumia sana wanaokuja kutoa mada kwa mawakili. Leo mna hali ngumu sana.
Hawa watu wamezoea kufanya cross examination. Kila unachokisema lazima akitafutie kasoro upande wa pili. Lakini jipeni muda wa kujifunza. Tunafahamu leo mtakapoanza kusikiliza hizi mada, yako mambo mtayaelewa, yako mambo mengine mtayapinga. Lakini wapeni nafasi walio tayari kujifunza wasikilize. Na mimi ningetamani niwe pamoja na ninyi, japo si mwanasheria, lakini tu walau kujua juu ya mada nilizoziona. Nimeziona hapo ni mada nzuri na za maana sana. Nataka niwajulishe tena kuwa mwaka huu, mwaka 2024, kutakuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa na baadaye uchaguzi mkuu mwaka 2025. Nataka niwaombe TLS, toe wito kwenu muendelee kutoa elimu juu ya watu kuchagua viongozi wanaofaa na viongozi ambao watawasaidia Watanzania kutatua kero zao. Ninyi kama chama mna chapters au mna clusters nchi nzima. Tumieni mtandao wenu kuwaelimisha wananchi juu ya umuhimu wa serikali za mitaa, na kwamba uchaguzi wa mwaka huu utakapofanyika uwe uchaguzi wa huru, uwe uchaguzi wa kila chama kunadi sera zake, na bila shaka kujenga mshikamano baina ya Watanzania. Mkifanya kazi hiyo, mtakuwa mmetusaidia kama serikali na kama taifa kupata viongozi walio wazuri ambao wamechaguliwa kwa sifa, si kwa sababu zozote ambazo haziwezi kutupa viongozi wazuri. Sasa nimeambiwa vile vile mkutano mkuu huu mnalo jukumu la kufanya uchaguzi mkuu. Nataka niwatakie kila laheri mnapoenda kuchaguana. Mnalo jukumu kama chama kuchagua viongozi watakaoendeleza mshikamano wa chama chenu, watakaokuwa na haki, watakaokuwa na kiu ya kuishauri na wakati mwingine kuikosoa serikali, jambo ambalo mmekuwa mkilifanya. Naamini mtakuwa na viongozi ambao watakuwa na matamko ya kitaaluma. Nitoe wito kwa chama hiki kuendelea kuwa na msisitizo wa kukaa kwenye taaluma yenu kama wanasheria. Muendelee kuwa na kiu ya kuwa na chama chenu kinakuwa zaidi na kinaendelea kutekeleza majukumu yake kwa manufaa ya Watanzania wote. Sasa kwa sababu ni mkutano pia wa uchaguzi, lolote analozungumza mgeni rasmi linaweza kuchukuliwa kama kampeni. Nataka nijizuie sana kuongelea uchaguzi, lakini kwa sababu mimi pia ni mwanasiasa, niliwahi kuchaguliwa mahali fulani, nataka niwape siri moja wakati mnachaguana. Na haiwezekani, ndugu rais, ukawa na chama cha watu wote hawa wasiwe na kabila, wasiwe na dini, wasiwe na mapenzi ya timu ya mpira, wamo wa timu nyingine na wengine wana timu hii, ama wa vyama vya siasa, ama ukanda wanakotokea. Tofauti za watu hawa ni nyingi. Kwenye kundi hili, kama ambavyo ni kawaida kwenye kundi lolote la wanadamu, kuna saikolojia tofauti tofauti. Wamo humu wanapenda kusikiliza kuliko kusema, na wamo humu anapenda asikilizwe yeye tu, na wamo humu hawana uvumilivu. Ukianza kuzungumza anakuambia wewe hujui, hata hujafika kwenye mwisho. Wameumbwa na Mungu, mvumiliane. Wameumbwa na Mungu, mstahimiliane. Na actually hicho ndo kinachotufanya tuwe wanadamu, tofauti zetu. Lakini uwepo wenu wote humu, kuna kitu kimoja kinawaunganisha, chenyewe hakiangalii tofauti hizo. Timu yako ya mpira, kabila lako, unakotokea, chama chako, affiliation ulionayo, nacho ni kimoja, ni taaluma yenu ya sheria na uwakili wenu. Kama atatokea mtu anaumizwa zaidi na uwakili wenu na angetamani kuona uwakili huu unakuwa na maana kwa jamii ya Watanzania kwa ajili ya kusukuma mbele mambo mawili niliyoyataja, haki na amani, ningekuwa mpiga kura ningesema huyo mwangalieni. Inawezekana namna anavyozungumza hakufurahishi, ama inawezekana anakotokea wewe utokei huko, lakini kama ajenda yake ni kuifanya Uwakili kuwa jambo la heshima kwenye jamii yetu na sio yeye binafsi kuwa maarufu. Huyo mfikirieni. Haya makofi sikusudii kuwa ni kampeni, ni ushauri wa mgeni rasmi. Ndugu Rais, mahali penye kuvumiliana pana maendeleo. Uwezo wa kumvumilia mtu usiyekubaliana naye ni sifa kubwa ambayo kwa mawakili inatarajiwa kila mtu awe nayo. Imani yangu mtatoka hapa baada ya mkutano huu mkiwa wamoja zaidi kuliko mlivyokuja. Imani yangu wale watakaochaguliwa watafanya kazi kubwa ya kuwaunganisha mawakili wa nchi hii kuliko kuwagawanya. Imani yangu wale mtakaochagua mtapata raha kwa matokeo mtakayoyapata. Maana kwenye ukumbi huu kutakuwa na matokeo mawili. Hapa hakuna draw. Ni mmoja kushinda na wengine kushindwa. Wale mtakaoshindwa mumuunge mkono atakayeshinda. Na wewe uliyeshinda usitambe na kusema nimewapiga, maana hukupiga kura zote hizi. Waone ni wenzako, mshirikiane, mjenge chama chenu ili serikali tupate mdau muhimu wa kusimamia sekta ya sheria hapa nchini. Nimalizie hotuba yangu kwa kuwashukuru tena kwa kunialika, lakini kwa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kunipa heshima kubwa hii ya kuja kuzungumza na ninyi. Nataka nirudie tena kuwatakieni kila la heri na kuwaombea kwa Mungu kwamba mnaposherehekea miaka 70 ya uwepo wa chama chenu iwe fursa yenu kutafakari kule mlikotoka, mlipo na kule mwendako. Niwapongeze tena viongozi wote wa chama hiki, mtendaji mkuu CEO, pamoja na watu wote waliokuwa kwenye secretariat walioandaa mkutano huu. Naamini kwa siku kadhaa hawajalala ili waweze kutufanyia mkutano mzuri huu. Nataka niwaombe na kuhakikishia kuwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kama kuna jambo analitamani liwepo kwenye nchi hii ni kuheshimiana, kuthaminiana, kustahimiliana. Tunaweza kutofautiana kwa mawazo, lakini tunie nia moja kujenga nchi yenye kustarabika na yenye kuheshimiana. Nawatakieni kila la heri, na kwa sababu mkutano nilishaufungua, asanteni kwa kunisikiliza.